Jana kama ulitembelea kwenye YouTube channel ya Alikiba utakuwa uliona video ambayo inamuonyesha akiwa analia baada ya kupewa zawadi ya picha iliyochorwa kwa mkono, na hii ni picha ya baba yake. Sasa tulishindwa kuiweka hiyo video hapa kwa sababu tayari ipo kwenye channel yake, tungeweka hapa kidogo ingekuwa na shida. Lakini kama unamfollow Alikiba na baadhi ya mashabiki zake, ama kama umesubscribe kwenye YouTube channel yake, basi utakuwa uliona hiyo video. Sasa leo ameweka picha hizi kwenye page yake ya Instagram ambazo zinamuonyesha akiwa ameshika hii picha iliyochorwa na shabiki, na hii ni picha ya baba yake mzazi. Na baada ya kuweka hiyo picha kwenye page yake ya Instagram, ameandika maneno ya kueleza pengine kwa nini labda kile ambacho tumekiona kwenye ile video kilitokea. Ameandika tu: katika safari yangu ya muziki nimepata nafasi ya kusafiri sehemu nyingi sana. Nimekutana na mashabiki wengi wanaopenda muziki wangu. Mimi huwaita Alikiba Blood Fans. Wao hunipa zawadi mbalimbali, na moja ya zawadi kubwa ninayopewa na wengi wao ni picha za kuchora kwa mkono, nyingi zikiwa zangu. Nilipata zawadi hii kutoka kwa YMA Kenya, alimchora baba yangu mzazi ambaye hatuko naye tena duniani. Ni kitu ambacho sikutegemea wala kufikiria kabisa. Nashukuru sana kwa zawadi hii ambayo kwangu ni ya kipekee sana. Siku zote nitathamini na kushukuru kila mtu anayechukua muda wake kufanya kazi hii ya sanaa na kuonyesha upendo kwangu. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka zote katika kazi zenu. Hashtag supported by Kiba, hashtag King Kiba. Hii ni posti ambayo mashabiki wengi wamekuja hapa kwenye comment, ukielewa kwa kiasi kikubwa wengi pengine waliona ile video ambayo inamuonyesha Alikiba akiwa na mwaga machozi analia baada tu ya kukabidhiwa picha hii na huyu shabiki. Kwa hiyo anaandika hivi kwa sababu anasema ni kitu ambacho hakukitegemea, na kwa mimi nilitazama ile video, ukimwona Alikiba namna ambavyo alikuwa anamtazama jamaa akiwa anaifungua hiyo picha, alikuwa na expect ama alitegemea ni picha yake, kama ambavyo ameandika hapa kwamba watu wengi ambao wamekutana nao wamekuwa wakichora picha za kwake mwenyewe, lakini hii ikawa ni surprise kubwa kwake kuona jamaa tu kaamua kumchora baba yake Alikiba na hayuko tena duniani, kwa maana kwamba alishafariki. Sasa hiki ni kitu ambacho kilimfanya Alikiba aweze kumwaga machozi, na kama ulitazama hiyo video utaona namna ambavyo alikuwa so emotional na nini. Unafahamu tena ni kama alirudishiwa ile memory ya kumkumbuka baba mzazi. Na nakumbuka kuna moja ya interview amefanya huko Kenya, alisema kwamba baba yake ni mtu wa huko Iringa. Kwa hiyo Alikiba ana asili pia ya nyanda za juu kusini. So sijui kama baba yake ni Muhehe ama ni kabila gani, lakini alishawahi kusema kitu kama hicho huko nchini Kenya hivi karibuni, ambapo alikwenda pia kwenye media tour. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Na nataka uniambie wewe ni zawadi gani ambayo ukipewa inaweza kukufanya umwage machozi kama ambavyo Alikiba alilia kwenye hiyo video ambayo kama utataka kuitazama ipo kwenye YouTube channel yake. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujafuatilia blog yetu ya SNS, ipo na inafanya kazi, na huko kuna story nyingine kali sana ambazo tunaziweka na pengine zitakufanya uburudike na kuenjoy zaidi, kwa sababu sio kila kitu tunakiweka hapa YouTube. So nenda Google, andika www.sns.co.tz. Lakini pia kama hujatufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.